Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri ya Aliuawa Siku ya Harusi Yake. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Baada ya Mama Sara akawa akiongea na John pale makaburini, akamuuliza, sasa kwa nini Dani akuchukie? Niambie sababu ya yeye kukuchukia. John akajibu, ni utoto tu mama, sio vitu vya muhimu. Akasema, naomba niambie tu hata kama ni utoto. We sema tu ni kwa nini anakuchukia hivi? Akasema, ni hivi mama, wakati tupo shule mimi na yeye tulimpenda msichana mmoja, ila yule msichana hakumpenda yeye, alinipenda mimi. Chuki yake kwangu ilianzia hapo. Kwa hiyo chanzo ni mapenzi kumbe? Akasema ndiyo, ni mapenzi. Sawa. Ila kabla Mama Sara hajamalizia kuongea, alipigwa risasi ya kichwa paa. Pale pale alianguka chini kama mzigo. John alitoa macho kushangaa. Akiwa anashangaa alipigwa na kitu kizito kichwani, akaanguka chini na kupoteza fahamu. Baada ya muda fahamu zikawa zimemrudia, akafungua macho kuangaza kushoto na kulia. Akakuta watu wamejaa eneo lile. Kuangalia kushoto, macho yake akakutana na mtutu wa bunduki wa polisi. Upo chini ya ulinzi kwa mauaji ya Mama Sara, polisi alimwambia. John alishtuka sana, lakini alipoangalia mkononi alikuta ameshika bastola. Haraka sana akaitupa chini. Nani ameniwekea hii bastola mkononi? Aliongea John. Basi polisi walimkamata na kumpandisha kwenye defender. John akili yake haikuwa sawa kabisa. Alijiuliza, imekuwaje? Nani aliyemwekea silaha mkononi? Wakati anawaza hayo, aliangaza macho kuangalia watu waliokuwa pale. Alishangaa kumwona dereva wa Daudi aitwaye Hans akiwa eneo lile. Wakati anamshangaa dereva huyo wa Daudi aitwaye Hans, alifika Dani. Dani aliambiwa kilichotokea. Alifika pale, alikuta tayari mwili wa mama yake umeshapandishwa kwenye gari. Pia alikuta John ameshakamatwa. Alimwangalia John kwa jicho kali sana. John alikwepesha macho akaangalia chini. Alienda kwenye maiti ya mama yake na kuanza kulia. Mama, na wewe umeniacha tena? Kwa nini mama? Natamani nitabaki na nani mimi? Sasa Sara amekufa, baba amekufa, na wewe mama? Alilia Dani huku akiongea kwa uchungu. Tukio hili lilimfanya azidi kumchukia John. Alitaka kupanda kwenye gari lakini polisi wakamzuia. Aisee, familia hii itakuwa ina mikosi. Ah, mbona majanga kila siku? Wamefanya nini mpaka yanawakuta haya? Alisema mzee Mdima. Mwenyewe sielewi aisee, yaani ndani ya muda mfupi hivi wanakufa watu watatu? Baba, mama na mtoto. Halafu huyu kijana wanasema ndiye aliyemuua mtoto wao Sara. Sasa sijui hapa amefikaje wakati alikuwa yuko gerezani. Aliongea Chalamila. Ah, yani alikuwa gerezani halafu katoka kuja kumuua mama mkwe wake? Kuna kitu kibaya watakuwa walimfanyia, ndio maana kaamua kuja kulipa kisasi. Kinachonishangaza ni kuwa hukumu aliyopewa ni nzito sana, hakutakiwa kuwepo hapa. Sasa nashangaa kwa nini amekuwepo hapa. Hukumu gani hiyo nzito? Alihukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Basi hii familia ina balaa. Lazima kutakuwa kuna kitu cha siri kinaendelea katika hii familia. Sio bure. Haiwezekani kabisa haya yakatokea. Wanakijiji waliendelea kuongea, kila mmoja aliongea lake. Gari ya polisi iliondoka eneo lile ikiwa imebeba John pamoja na maiti ya Mama Sara. Akiwa ndani ya gari, John alianza kuwaza, hivi nini kinaendelea? Ni nini? Ni nani huyu anayetaka kuyatoa maisha yangu sadaka? Kumuua Sara ameona haitoshi, hadi amuue na mama yake alafu anisingizie mimi? Kwanza inaonekana mauaji yaliyokuwa pale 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 au ni yule dereva wa Daudi? Kivyovyote vile yeye ndiye aliyeweka bastola mkononi mwangu na yeye ndiye aliyenipiga na kitu kizito mgongoni au kichwani. Lakini kwa nini anifanyie hivi? Nimemkosea nini? Kama aliyoyaongea Mama Sara kuwa ni kweli Daudi ndiye aliyenifanyia haya, basi atakuwa hana akili.
Kwani kosa langu kwake ni nini? Aliwaza John. Basi John aliendelea kuwaza kosa lake kwa Daudi mpaka amfanyie vile. Katika akili yake hakukumbuka ubaya wowote ambao aliwahi kumfanyia Daudi. Mbona sikumbuki ubaya wowote niliowahi kumfanyia Daudi? Au baba Sara au mama Sara walimkosea? Lakini kosa gani waliomkosea mpaka akafanya ukatili huu? Lakini mpaka baba Sara kaamua kujiua mwenyewe sio bure. Kuna jambo kubwa sana limejificha hapa, aliwaza John. Lakini sasa kama walimkosea, si angewakomoa wao peke yao? Kwa nini ananiandama mimi? Lakini pia kwa nini baba Sara amejinyonga? Na kwa nini ameamua kumuua mama Sara? Aliwaza John. Lakini naenda tena gerezani? Hapana, haiwezekani. Nikienda tena kule maisha yangu yatakuwa yamefika mwisho na sitaweza kulipa kisasi. Liwalo na liwe, hapa lazima nitoroke. Aliongea John huku akiwaangalia askari ambao walikuwa wamesimama. Aliangalia nje, aliona pori jirani. Kama mshale aliruka kwenye gari na kukimbilia kwenye lile pori. Basi John kwa spidi ya mshale alikimbia kuelekea kwenye kile kipori kilichokuwa karibu na barabara. Askari waliruka kwenye gari na kuanza kumfukuza. Simama kabla sijakushuti, aliongea askari. Habari ya kusimama haikuwa kwenye akili ya John. Aliona ni bora afe kuliko kupelekwa jela. Aliendelea kukimbia kwa spidi ya ajabu. Aliingia kwenye lile pori na kuendelea kukimbia. Askari mmoja wakati anamkimbiza alijikwaa kwenye kisiki na kuangukia kichwa. Damu zikaanza kumtoka puani na mdomoni. Wenzake walipoona hivyo wakaamua kumwacha John na kwenda kumpa huduma ya askari mwenzao. Da, huu msala mjue. Unajua ni msala? Jamaa akakimbia mbele ya macho yetu, aliongea afande Hamza huku akienda kwa mwenzake aliyeanguka. Afande vipi? Kwa nini unakimbia bila kuangalia mbele? Yaani kizembe hivi unaanguka na kuumia? Ona sasa mtuhumiwa wetu kakimbia, aliongea Hamza. Da, mnisamehe tu, lakini hiki kisiki hata sielewi kimetoka wapi. Maana nilikuwa makini sana, yaani hadi sasa sikumbuki kuona kisiki. Ah, hukuwa makini bwana. Kama ungekuwa makini ungekiona na wala usingeanguka. Kubali tu kosa. Acha kujitetea tetea kwa sababu ya uongo hapa. Sawa afande, nimekuelewa. Vipi, umeumia sana? Hapana, sio sana. Japo mguu umeteguka, hivyo kutembea mwenyewe sitaweza. Na hizo damu vipi? Hizi kawaida, hazina madhara. Okay, sawa. Hebu mnyanyueni tuondoke hapa, aliongea Hamza ambaye alikuwa anaonekana kama ni kiongozi wa wenzake. Basi walimnyanyua na taratibu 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 wakaanza kuelekea kwenye gari. John yeye hakusimama, aliendelea kukimbia bila kuangalia nyuma. Alipoona amefika mbali sana na asikii mtu yeyote kumfata, alisimama. Kisha akajiangalia mfukoni kama hela alikuwa nayo bado. Baada ya kuangalia aligundua bado ipo. Aliitoa akaihesabu. Ilikuwa shilingi za Kitanzania 70,000. Aliangalia kushoto na kulia, kichwa chake kilikuwa kinawaza kitu cha kufanya. Wakati anawaza nini afanye, kumbukumbu za siku ile Sara anauawa zilimjia. Alikumbuka jinsi Dani na ndugu zake wengine walivyokuwa wanaingia mle chumbani baada ya kuwafungulia mlango. Yule dereva wa Daudi amefuata nini huku? Halafu mbona wakati Dani na ndugu wengine wanaingia mle chumbani, yeye sikumwona akiingia? Aliingia saa ngapi mle ndani? Mbona kama alikuwa mle mle ndani? Au alikuwa akajificha uvunguni? Na nilipofungua mlango na ndugu kuingia, na yeye akatoka akajichanganya na ndugu. Ndiyo, kivyovyote vile ilikuwa hivyo. Da, nilifanya kosa kubwa sana kutoangalia uvunguni, aliwaza John. Halafu huku Iringa amefata nini? Kivyovyote vile yeye ndiye aliyemuua Mama Sara na kuniwekea bastola mimi, aliwaza John. Huyu lazima atakuwa muuaji anayetumiwa na Daudi. Sasa dawa ya haya yote ni kumpata yeye kwanza, aliwaza John. Alifikiria anampataje yule dereva, akaona njia pekee ni yeye kurudi Songea. Aliamua Daudi akisikia kuwa yeye amekimbia mkononi mwa polisi, kivyovyote vile atamtuma Hans amfuate ili amuue. Basi John alitembea kwa umbali mrefu, akakuta kijiji kwa mbele ambacho kimechangamka sana na kuna maduka makubwa.
Aliingia kwenye duka moja akanunua hijabu ya kufunika mwili mzima na kuonesha macho tu. Akaingia chooni akaivaa na kutoka nje. Baada ya kuivaa na kutoka, alionekana kama mwanamke wa Kiislamu. Alisimamisha gari akapanda na safari ya kuelekea Mafinga mjini ilianza. Baada ya masaa mawili akawa amefika Mafinga mjini. Alishuka kwenye lile basi dogo na kuelekea stendi kuu kuangalia kama anaweza kupata basi la kwenda Songea. Aliulizia, lakini aliambiwa alikuwa amechelewa. Kwa muda ule ilikuwa haiwezekani kupata basi la Songea. Akaamua atafute chumba alale ili asubuhi na mapema awahi Songea. Alipata chumba kwenye loji moja inayoitwa Tulivu Lodge. Alijifungia ndani, akatoa ile nguo, kisha akaoga na kujipumzisha. Majira ya saa 2 usiku alisikia kelele za watu waliokuwa wanaangalia mpira. Simba ilikuwa inacheza na timu kutoka Misri. Hamu ya kuangalia mpira ikamuingia. Usiku huu atanijua nani? Yaani chama langu Simba wanacheza alafu mimi nimejifungia huku? Ngoja nikaangalie. Aliongea John huku akivaa suruali na t-shirt, kisha akatoka kuelekea kaunta ambako ndiko watu walikokuwa wanaangalia mpira. Kufika kaunta alichukua kiti akakaa. Ile amekaa tu, mlango wa ile lodge ulisukumwa na mteja akaingia. John moyo wake ulilia paa baada ya kumwona mteja aliyeingia. Mteja yule alikuwa ni Hans. Hofu ilimuingia pale alipokaa. Ili wasije kugongana macho, haraka sana John aliamua kuangalia chini. Hans alipitiliza moja kwa moja hadi kaunta. Habari dada, Hans alimsalimia dada wa mapokezi. Safi, za kwako? Nzuri tu, nahitaji chumba kwa ajili ya kulala. Una bahati, kimebaki kimoja tu, bei yake ni 15,000. Okay, sawa, haina shida. Aliongea Hans huku akiingiza mkono mfukoni. Alitoa 12,000 na kumkabidhi yule dada wa kaunta. Yule dada aliandika andika kwenye daftari ya mapokezi, kisha akampa Hans na yeye aandike, na yeye aliandika kisha akamrudishia tena yule dada. Basi yule dada alitoka ofisini kwake akamwambia Hans amfate, akamwonyeshe chumba. Hans alimfata akapelekwa kwenye chumba kilichobakia. Aise, chumba chenyewe ni hiki kama unavyokiona, kina kila kitu ndani. Asante, Hans alijibu na kuingia ndani. Pale alipokaa John, nafsi yake ilikuwa haijatulia. Uoga ulikuwa umemwingia, alijua mwisho wake umefika. Hamu ya kuangalia mpira ikawa imemwisha kabisa. Haraka sana akasimama na kuelekea chumbani kwake. Akiwa chumbani kwake aliwaza sana. Nafsi yake iligawanyika katika sehemu mbili. Upande mmoja ulimwambia hii ni fursa ya kujua ukweli, na upande mwingine ulimwambia ahame lodge, kwani anaweza kukamatwa na Hans. Alijitupa kitandani asijue afanye nini. Dani, tunarudi kwa Dani sasa. Dani pale kijijini akili yake ilikuwa haijatulia. Akaamua kukodi pikipiki kwenda kituoni kufuatilia nini kinaendelea. Alifika kituoni na kuelekea moja kwa moja kaunta. Kuna kijana amekamatwa kaletwa hapa, kamuua mama yangu, yuko wapi? Ah, we kaka vipi? Unadhani hapa ba? Yaani usiku huu unakuja kuuliza uliza tu bila hata salamu? Hapa baki vipi? Nimemuulizia yule mshenzi. Jiheshimu ndugu yangu. Hapa ni polisi, sehemu ya usalama na sheria. Uungwana ni kusalimia kwanza. Haiwezekani uje hapa kuongea lugha zako za kishenzi hapa. Ah, we afande vipi? Lugha gani ya kishenzi niliyotumia mimi? Nimekuuliza kama John yuko hapa? Salimia kwanza. Salamu kitu gani bwana? Wewe umefika hapa kituoni kusubiri salamu au kuhudumia wananchi? Alifoka Dani kwa hasira. Maneno yale yaliwatibua askari waliokuwa pale. Waliangaliana kwa mshangao. Kila mmoja moyoni mwake alikuwa anajiuliza, huyu mtu anaringia nini hadi aje pale kituoni na kuamrisha watu vile? He? Aisee, afande Mwita, tangu nianze kazi hakuna siku ambayo mwananchi alifika hapa kituoni na kutufokea kama anavyofanya huyu jamaa. Mimi mwenyewe nashangaa, sijui analingia nini au sijui ana mtu juu anamtegemea. Ah, hata kama akiwa na mtu juu haiwezekani kufanya huu upumbavu. Huyu inabidi kumfundisha adabu.
Hata kama baba yake mzazi ni waziri wa mambo ya ndani, hapa ni kazini kwangu bwana. Haiwezekani kabisa akaja mtu na kunipangia, aliongea Afande Musa. Basi wakati Afande Musa anaongea hayo, Afande Mwita yeye alikuwa ametoka, alitoka kaunta na kwenda aliposimama Dani sasa. Kaka, unajua sisi ni binadamu kama wewe. Japokuwa ni askari ila tuna hisia kama wewe. Dharau ulizoleta zinaweza kukuponza. Sasa ili haya yaishe kwa amani, omba samahani kisha toka nje na uingie upya, aliongea Afande Mwita. Hivi nyie mnajua yaliyonikuta mpaka mnasema hayo? Msilete dharau bwana. Mama yangu ameuawa, halafu nyie mnaleta habari za kusalimiana? Mnadhani kusalimiana ni muhimu sana? Sasa ngojeni niwaonyeshe, aliongea Dani kisha akachukua simu mfukoni na kupiga. Kabla simu haijaita, Afande Mwita akamnyang'anya. Sikiliza wewe, usitutishe. Mimi ni mtu mzima na nina familia. Siwezi kutishwa na mpumbavu kama wewe. Sasa nakufundisha adabu kwanza, kisha nakupa simu uongee na huyo mpumbavu wako unayetaka kumpigia. Haya, chuchumaa haraka sana, aliongea Afande Mwita. Kabla Dani hajachuchumaa alipigwa mtama akaanguka chini kama mzigo. Akiwa chini alijaribu kusimama, lakini Afande Mwita hakumruhusu, alimkanyaga buti tumboni. Aya, omba samahani, omba samahani kabla sijaamua kukuweka selo, alifoka kwa hasira Afande Mwita. Uoga ulimwingia Dani, akajikuta amekuwa mpole ghafla, lakini pamoja na uoga kumwingia, aliona anaonewa. Taratibu machozi akaanza kumtoka kama mtoto mdogo, akaanza kulia kwa sauti. Mama, mama, alilia Dani kwa sauti. Kitendo hiki kiliwashangaza watu waliokuwa pale kituoni. Ha, huyu vipi? Mbona anaonekana kama mtoto wa mama sana? Yaani kutishiwa kidogo tu analia kama mtoto, aliongea Afande Mwita. Hebu nyamaza haraka sana kabla sijakupiga tena. Nyamaza haraka, alifoka Afande Mwita. Wakati Afande Mwita anamfokea Dani, simu yake iliita, ile namba aliyopiga na afande akamkanyaga, simu ilimpigia. Afande Mwita alichukua simu na kumpa Dani. Haya, ongea na mtu wako huyo uliokuwa unataka umpigie. Dani alipokea simu na kuweka sikioni. Vipi Dani, ulinipigia, nini tatizo? Sauti ya upande wa pili. Mama amekufa. Unasemaje wewe? Mama yako amekufa? Amekufa lini na wewe upo wapi? Amekufa leo, mimi nipo kituo cha polisi. Ah, maskini mwanangu, utaishi vipi bila mama yako? Aliongea mzee aliyekuwa anaongea kwenye ile simu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Aliuawa Siku ya Harusi Yake. Na kama ni mara yako ya kwanza, ninakukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia na video zingine zinazofuatia. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.